Kadhaa zilizopita tulipata mafunzo kidogo kuhusiana na mfumo wa MUSE, lakini leo tumepata fursa nyingine tena, na leo tumepata wageni kutoka ofisi ya Rais, idara ya nyaraka za taifa. Walifika kwenye ofisi ya mkurugenzi juzi kwa ajili ya kujitambulisha na walinieleza na mimi kwa ufupi ni nini wanataka kukifanya hapa. It's a very interesting stuff ambayo wanatuletea, na tulipokuwa tukijadiliana na wenzangu tulikubaliana kwamba ni vizuri maafisa waandamizi wote wawepo, sio tu wale walioko kwenye positions, lakini maafisa waandamizi wote wawepo ili waweze kupata hii elimu. Ni kada ambayo imekuwa haina heshima, na hata wageni wetu walinieleza juzi, ilikuwa inatumika kama ni eneo ambalo kama la adhabu hivi, yaani mtu akikosea ofisini unasema mpeleke registry. Lakini recently imekuja kuonekana ni ofisi na ni sehemu nyeti kweli kweli, kwa sababu unadili na nyaraka za taifa, nyaraka ambazo zinakuwa na mambo mengi ya msingi, nyaraka ambazo zinadili na maisha ya watu. Kwa hiyo kunahitajika kuwe na weledi wa hali ya juu, na kwa kutambua umuhimu wake, ndio maana naona serikali pia wameweka nguvu ya kutaka kuweka mifumo thabiti ambayo itawezesha masuala ya kumbukumbu na nyaraka za serikali yaweze kuwa katika mfumo mzuri na mfumo ambao ni salama. Na waliniambia kwamba sasa hivi pia zimeanzishwa hata na course maalum kwa ajili ya masuala haya. Ilianza chini, sasa hivi imeshafika mpaka kwenye ngazi ya PhD. Kwa hiyo watu wanasoma mpaka vyuo vikuu kwa habari ya kada hii. Hata Hilary nadhani umetoka shule juzi. Kwa hiyo ni kada muhimu na kuna vitu muhimu sana ambavyo vinahusiana na masuala haya. Walivyokuwa wakizungumza, mimi nilikuwa nashangaa na cheka cheka tu, sikuwaambia nacheka nini, kwa sababu ninajua haya mafaili yanavyozunguka ni nini tunachokifanya. Lakini kuna baadhi ya maeneo tunakuwa totally wrong, lakini hakuna wa kumlaumu, kwa sababu kila aliyekuwa anaingia kazini hakuna aliyepata semina kama tutakayoipata leo. Ndio maana nasema siku ya leo ni fursa muhimu kweli kweli, na mimi nilisema hii fursa tuitumie vizuri, maafisa waandamizi wote wawepo, na imani wote walioko kwenye kituo wamefika, labda wale walioko nje, waliosafiri, na kama alivyosema DCS kwamba hata wale wa maeneo mengine itabidi ufanyike utaratibu ili na wao waweze kupata hii elimu, ili tusaidie kwamba kila yeyote atakayekuwa kwenye position yoyote ile aweze kufanya kulingana na utaratibu, kwa sababu anasema kukiuka baadhi ya hizi taratibu inaweza ikasababisha mtu hata ukahukumiwa kwenda jela. Kwa hiyo ni muhimu kwa kweli. Sasa haijatokea, lakini sasa tumepata fursa ya kujua. Kwa kusema hivi, maana yangu ni kwamba ninaomba wote tuwe makini, tu concentrate, tusikilize, tuweke vitu vyote pembeni, tusikilize mpaka watakapomaliza. Na nina imani pia watakuwa na fursa ya kutupa nafasi ya sisi kuuliza maswali na hata kutoa maoni pia ambayo yatatusaidia kuboresha kazi hii.